Nije nivunje keki siku moja, nipigie makofi keki. Hakuna ruhusa kuomba bila kunialika. Napenda na nimegundua sasa hii mnapenda kizazi chenu, maana kizazi kinachopendwa hutakiwa. Ukija kwangu utaona baraka, na hakuna alama nzuri kama nyumba yako. Basi hii ni njema yako, hata usiposema tubuni, tubuni, watu wakikuangalia wanajua. Watu wanakuja wananiambia watoto pesa ng'ombe na wote wanatumikia Mungu.
Cheza
Naambia hii siri nikwambie, hii siri nikwambie haraka haraka ndio tu.
Tucheze haraka haraka. Ipo hiyo.
Kwa hivyo shikaneni na baba yenu na mpende Mungu.
Mimi nisaidie. Station.
Na nyinyi hata si watu wa kuhubiri hapa, mnaenda kuhubiri Amerika. Mnapokea hiyo, mnapokea hiyo ya mnaenda Amerika mkatoe pepo kule, mrudi hapa kusema pendeni baba yenu, pendeni mama yenu.
Simame hapo.
Hawa watu muwachukue kama watoto wenu,
Sasa huyu jamaa sana amepata simu bwana.
na kama mnafanya kazi, msianze uchoyo wa pesa. Niko umepokea mshahara, ukija kwa mama ni kale ka 50. Huyu aliyetoka kule Kajiado ndiye unamkusanyia bunda, unampa ulinunua hapa, hukuuziwa wala hukupewa bili, hakuna bili hapo. Penda mama yako kabisa, na mkeo atampenda na kumheshimu. Ukimdharau mama baba, mkeo hata miezi 50 yuko pale, lakini penda wazazi wako.
Kwa ni bibi.
Mimi nipenda mzazi wangu hata kufa
Ehe.
na nimeachiwa baraka. Leo unavyoniona nasimama na wewe sio kuamua hata kazi
Sawa.
mimi unaona napiga kura naenda. Pendeni wazazi wenu, muje kanisani muinue ibada na kuendelea.
Sawa, wacha nikuone.
Mungu hata kama mwingine atakupa kazi, na mimi naamini sikia kuna harufu ya mnafiki. Wangapi mtafanya kazi? Wote. Nitatoa soda yangu baada ya hapa sasa. Nitatoa soda yangu nikubariki. Si ni wajukuu zangu hao. Bwana Yesu asifiwe. Piga makofi. Hii kazi ina furaha ya Mungu. Hakuna Mungu kama wewe. Hakuna Mungu kama wewe. Hakuna Mungu kama wewe. Hakuna na hata kuwe. Nilitembea, nilitembea kote kote, nikazunguka kote kote,
Nimezunguka kote kote, hakuna na hata kuwepo.
hakuna na imba, hakuna,
Hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna na hata kuwepo.
hakuna Mungu hakuna Mungu kama hakuna. Oh, nilitembea, nilitembea
Nilitembea kote kote, nimetafuta kote kote, nimezunguka kote kote, hakuna na hata kuwepo.
kote, nikatafuta kote kote, nilizunguka hakuna. Asante Yesu. Baba, tunaikabidhi ibada hii kabla hatujamwagia mafuta hawa watu.
Sisi ni wanadamu, tuna mwili wa udongo. Babu zetu, baba zetu, mama zetu wengi walituacha, na hata sisi pia tutaelekea huko. Lakini kazi nzuri hii tunakukaribisha. Tunapokwenda weka mikono yetu iwe na baraka na ufalme ndani ya mikono yetu, tuwamwagie hawa watu wawe watumishi wako watakaookoa roho za wanadamu. Nyumba hii iwe nyumba ya maabudu ya watu wanaokutafuta. Asante Yesu. Na waombea watumishi tulio pamoja nao, tunapendana, uwabariki wanaposonga, weka mkono Bwana, mikono yao ikawe ya baraka, ili utukufu wako wa jina lako litakaswe. Asante Yesu, asante Yesu. Vitambaa vyao mimi sipaki mafuta mtu, ninamwagia mafuta wote. Yesu. Fuata nyuma yangu, sema: Baba wa mbinguni, katika jina la Yesu ninajitoa.
Ninajitoa.
Mke wako sisikii kusema.
Watu tupatie space.
Baba wa mbinguni, katika jina la Yesu, siku ya leo ninajitoa na nitajitolea
Baba wa mbinguni, katika jina la Yesu, siku ya leo ninajitoa na nitajitolea kwako kukutumikia
kwako kukutumikia wakati ufaao na wakati usio wa kufaa.
wakati ufaao na wakati usio wa kufaa.
Nitakuwa tayari
Nitakuwa tayari
kulitumikia jina lako.
kulitumikia jina lako.
Asante Baba, katika tabu, katika raha, katika njaa, katika shibe, katika kupendwa, katika kukataliwa, nitakutumikia, maana nimejitolea kufa kupona, Mungu nikutumikie.
Asante Baba, katika taabu, katika raha, katika njaa, katika shibe, katika kupendwa, katika kukataliwa, nitakutumikia, maana nimejitolea kufa kupona. Mungu nikutumikie.
Ee Baba, siku zangu unifinike na damu yako na ulinzi wako.
Ee Baba, siku zangu unifunike na damu yako na ulinzi wako.
Maadui wangu wote ninawakemea katika jina la Yesu.
Maadui wangu wote ninawakemea katika jina la Yesu.
Baba, uniongoze katika mema yote, usiku na mchana, nikuone wewe, uwe na nuru mbele zangu siku zote.
Baba, uniongoze katika mema yote, usiku na mchana, nikuone wewe, uwe na nuru mbele zangu siku zote.
Bariki mikono yangu, nahitaji nafaka za kukutumikia nazo, ukawe na moyo, baraka zimiminike ili nikutumikie katika jina la Yesu.
Bariki mikono yangu, nahitaji nafaka za kutumikia nazo, nawe na moyo, baraka zimiminike ili nikutumikie. Katika jina la Yesu naomba na kuamini.
Nimeomba na kuamini.
Hapo ndio
Ninaenda kutia mafuta
sasa ndio namuona. Mzee amani. Yule mwambie songe na
leo.
hii semekana hii imeisha.
Ambao
Tena.
weke mikono watumishi, mwanze kuomba nao.
Sasa namwangusha.
Weza ni wako Baba. Tunavunja ngome zote za mapepo, tunavunja roho zote za kimwili, tunavunja mipango yote ya wanadamu, tunavunja mipango yote ya mapepo katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Tunalitia jina lako Baba. Roho Mtakatifu, shuka juu yao, shuka na ukapate ushahidi. Mbariki mama, bariki ndugu, bariki watumishi wako, wawe wateule ambao watakutumikia siku zote za maisha yao. Asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu,
Asante Yesu. Thank you Jesus.
asante Yesu.
Asante Yesu. Father, asante Yesu. Asante Yesu. Natamka baraka juu ya maisha yenu.
Hata mnapoingia katika kazi hii ya kumtumikia Yesu, katika jina la Yesu Kristo, natangaza kwamba mji na miji itawakubali katika jina la Yesu Kristo. Popote mtakapoenda kuhubiri injili ya Yesu, milango ikafunguke katika jina la Yesu Kristo. Natangaza anga ya mji huu wakubali in the name of Jesus Christ. Naachilia neema ya Kristo juu ya maisha yenu, upako wa Roho Mtakatifu ukawashukie sasa katika jina la Yesu Kristo. Hey, katika jina la Yesu hakuna adui, hakuna pepo, hakuna shetani, hakuna mwanadamu atakayeweza kusimama kinyume nanyi katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Hey, katika jina la Yesu Kristo nawaitishia neema, nawaitishia neema, nawaitishia neema ya mbingu katika jina la Yesu Kristo. Oh, upako wa Roho Mtakatifu uwe juu yenu katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Oh, katika jina la Yesu. Thank you, Jesus.
Joshua akasema, chagueni nyinyi wa leo mtakayemtumikia. Woo! Mtoto ni thamani katika nyumba. Tunachunga, tunasema tukiondoka watoto tuwawachie urithi. Umegundua kwamba sasa wakati huu wacha urithi wa neno la Mungu kwa watoto wako, ili wanapokuwa watu wamtumikie Mungu wa Israeli na Isaka na Yakobo. Mungu yule mnayemtumikia, wekeni mikono juu ya watoto wenu. Ya. Wekeni mikono, mwabariki wana wenu. Uzao, Mungu amewapa uzao mzuri, wawe connection na kazi yenu mnayoifanya sasa. Sote.